Kwa hiyo ni mwaka wa watoto, na hii ni dalili kwamba 2019 sisi kama viongozi wa jiji hili, kama viongozi wa taifa hili, lazima tuweke nguvu kwa watoto. Na hii ni dalili kwamba jamii imeamka kuhakikisha watoto wao wanaenda shule, kuhakikisha watoto wao wanapata elimu inayostahili. Kwa vile Mheshimiwa Rais katika maelekezo yake ametoa elimu bure, hii ni changamoto nyingine kwamba sasa madarasa yamepungua. Hivi sasa tuna watoto 1901 tu tuliowachagua katika hatua ya awali. Lakini watoto 8,000 hapa napoongea wamekosa nafasi. Lakini baba askofu na wachungaji niwahakikishie, na wananchi wa jiji la Arusha niwahakikishie, kama ambavyo nimesema kabla ya mwaka mpya na narudia tena, shule zitakapofunguliwa watoto wote 10,331 waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza wataenda darasani na watapata madawati na madarasa bila kupungukiwa. Kwa hiyo nitoe wito kama meya, kama halmashauri tumejipanga. Watoto wote waliofaulu, ni wajibu wetu wa halmashauri kuhakikisha watoto wote wanaenda shuleni. Kwa hiyo ninajua napata simu nyingi, napata message nyingi kwamba watoto wangu hawajachaguliwa, mtoto wangu hajapangiwa shule. Nasema hivi kwa jina la Yesu, watoto wote wanaenda madarasani Januari hii. Nitakuwa meya wa ajabu kuona mtoto wa jiji hajaenda darasani, na ndio maana sijaenda sikukuu. Lakini baba askofu, tumepata baraka ya watoto kufaulu. Na mimi leo nitoe wito kwa viongozi wote wa dini, wa serikali katika jiji la Arusha na wananchi, tutoe misaada katika madarasa na madawati na vifaa vya shule ili watoto wetu waweze kwenda. Tumejipanga kwenye jiji kuwa na bilioni 3 ya Kitanzania kwa ajili ya madarasa na madawati ya shule za msingi na sekondari. Lakini pengine katika kukusanya hela tusifikishe lengo, lakini nihakikishe kwamba tutafikisha lengo. Sisi viongozi hatuna sababu ya Januari hii kufanya ziara kwenye maeneo ambayo tunajenga madarasa kabla hayajakamilika. Nimeona ziara nyingi Januari hii, viongozi mbalimbali kutoka ngazi za wizara, mikoani, wilayani wanatembea tu kuangalia madarasa yanavyojengwa, kujipiga nayo picha, kutafuta like kwenye mitandao. Haina maana kama hatutatoa misaada, hatutaunganisha nguvu zetu. Kwa hiyo nitoe wito kuanzia ngazi zote za viongozi, sio muda wa kwenda kupiga picha na misingi ya madarasa yanayojengwa. Ni muda wa kufikiria namna gani tunapata fedha, tunapata material, tunapata vifaa ili madarasa haya yaweze kukamilika kabla ya Februari mwaka huu. Lakini la tatu, baba askofu, ni kwamba jiji la Arusha katika mkakati wetu wa watoto kwenda shule, vile vile tunaangalia ubora wa elimu. Kwa hiyo nihakikishie wananchi na rais wetu kwamba jiji la Arusha litakuwa jiji ambalo hakuna mtoto anaachwa. Najua hapa kuna watoto ambao wamejiandikisha darasa la kwanza. Wangapi wanaingia la kwanza mwakani, mwaka huu? Wangapi wamejiandikisha la kwanza? Nyosha mikono. Amekuwa akishtushwa na matendo yetu. Baadhi ya ambao tumekuwa tukitekeleza wajibu wetu na kufanya baadhi ya mambo katika halmashauri au katika mkoa wetu kwa kusingizia maagizo kutoka juu.
Ambao vinatoa shule elimu ya chekechea zimefungwa. Kwenye mashule kuna vituo vimefungwa, wanasema ni maagizo kutoka juu, na Mheshimiwa Rais ameweka very clear, maagizo hayapo. Sisi viongozi wa umma tuliopewa dhamana wa kuchaguliwa na kuteuliwa tutimize wajibu wetu kwa kufuata taratibu na sheria za nchi hii. Kwa hiyo niwatakie kila la heri.